Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, mimi ndugu yenu katika imani nimejitokeza hapa, lengo na madhumuni nimekuleteni biashara, na biashara yenyewe lakini ni ya kufanya na Mungu, sio kufanya na watu wenzenu. Biashara yenyewe ni jengo la msikiti liloko nyuma yangu hapa linavyoonekana. Hili jengo limekwama hapo kwa maana ya 200 200 za Waislamu wa eneo hili ambao walijichanga ili kujenga msikiti kwa sababu hawana msikiti katika eneo hili. Na eneo hili hapa tulipo ni katika kijiji cha Iponyanguzu, mtaa wa Bugaka, kata ya Kishiri, katika wilaya yetu ya Nyamagana mkoani Mwanza. Ndugu zangu, tunakuombeni msaada. Pia ajitokeze mtu ambaye anaweza akatusaidia. Tunao msingi wa jengo la imamu pembeni ambao pia tunahitaji apatikane mtu ambaye anaweza akatusaidia kujenga jengo hilo ili imamu aweze kupata mahala pa kuishi na kuendesha ibada na masomo mengine ya kidini katika eneo hili. Lakini vile vile eneo hili pia linazungukwa na maeneo ya watu takriban watatu ambao maeneo yao yameingiliana na eneo la msikiti. Kwa hiyo akipatikana mtu mwenye uwezo akaweza kuwanunua hawa watu ili eneo hili la kituo liwe ni la kutosha zaidi. Kwa mawasiliano zaidi na maelezo zaidi, namba zetu za simu zitapita hapo. Shime alaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ulillah wa sallim allahumma kathira ila yaumi liqa'illah wa ba'd. Leo tumekutana tena katika kipindi kingine cha madarasa yetu, na kabla sijaanza darsa bado naleta ombi letu la kuomba michango yenu ya kutuwezesha kupata vifaa vya kurikodia na pia vya kurusha matangazo. Sasa hivi tuna milioni 3 kamili, na lengo letu tulikuwa tunaomba tupate milioni 10. Tukijitokeza watu wote ambao tuko kwenye darasa letu hili, zaidi ya watu 2700, ni zaidi ya watu 2700. Ikitokea kila mmoja akachanga 4000, 3000, tutapata hizo. Kwa hiyo shime nawahimiza tujitahidi tupate hela tununue vifaa. Na sio lazima mtu atupe vifaa, sio lazima mtu atupe pesa, anaweza akatupa vifaa pia, tutapokea. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kujua ni vifaa gani, awasiliane na Ustadhi Mansur ambaye yeye ndiyo technician wetu, atamweleza ni kitu gani ambacho kinatakiwa. Leo naanza na darasa linaitwa Kujipima Ulipo. Kujipima Ulipo. Na darasa hili nitalitoa kwenye kitabu kinaitwa Tanwirul Muhtadin. Tanwirul Muhtadin bihikayati Ihya'i Ulumiddin. Tanwirul Muhtadin bihikayati Ihya'i Ulumiddin ni kitabu ambacho kimekusanywa na kuswanifiwa na Asayid Muhammad ibn Abdillahi ibn Ali Aidarusi. Nafikiria ni mtu maarufu sana duniani na ni mtu anajulikana katika ubobezi wa kielimu. Tanwirul Muhtadina bihikayati Ihya'i Ulumiddin ni cha Asayidu Muhammad ibn Abdullah ibn Ali Aidarusi. Ukurasa nitakaotumia kwenye kujipima ulipo ni ukurasa wa 42 wa kitabu changu, ukurasa wa 42. Na shekhe ameweka masomo katika namba, ameweka masomo katika namba.
Hili ni somo la namba 127. 127. Kitabu nimetaja, mtunzi nimemtaja na ukurasa nimetaja, kwa sababu walimu wangu wanapenda wakati mwingine kama ni somo natoka kwenye kitabu basi tutaje na kitabu. Nimetekeleza takwa lenu walimu wangu. Kwa hiyo hiki ni kisa, ni somo la 122. Tujipime ulipo. Hichi kisa kinasema hivi: kana lilhasan ibn Salih jariyatu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Hasan ibn Salih. Huyu mtu alikuwa na kijakazi, maanake alikuwa na mtumwa wa kike. Fabaaha min qaumi, akamuuza kwa watu. Huyu Hasan bin Salih alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo kama kwangu mimi sungusungu, maisha ya kudandia dandia. Kwa maisha yake alikuwa sio mazuri. Fabaaha min qaumi, akaamua amuuze yule kijakazi wake kwa watu, na wale watu walikuwa ni watu wenye uwezo. Zingatia kichwa cha habari, tujipime tulipo. Yule kijakazi alikuwa ni Muislamu, alisilimu, alikuwa ni Muislamu, akauzwa. Falama kana fi jawfi laili, ikatokea siku moja usiku wa manane. Falama kana fi jawfi laili, ikatokea siku moja usiku wa manane, qamat aljariya, aliamka yule kijakazi ambaye ameuzwa kwa watu wengine. Kwa hiyo aliamka kule alikouzwa. Faqalat, usiku wa manane aliamka huyu kijakazi. Faqalat, akasema, ya ahla dari sala sala, ya ahla dari as-sala as-sala, enyi watu matajiri wangu mliolala humu, amkeni kusali, amkeni kuswali. Faqalu, wakamjibu wale, asbana utali'u alfajra, sisi tutaendelea kulala, tutaamka asubuhi kwa sababu ya kwenda kuswali swala alfajiri. Huyu mmoja ni mtumwa, lakini mtumwa ambaye anajitambua. Kila inapofika usiku yeye huwa anasimama na kufanya ibada zake za usiku. Alizipata wapi? Alizipata kule kwa bwana wake wa kwanza ambaye ni Hasan bin Saleh, ambaye alimuuza. Kwa alipokwenda kule, alipouzwa kule kwenye nyumba ya pili, inapofika usiku anasimama huyu mtumwa ananadi, jamani, mmelala humu, mabosi wangu, amkeni tuswali usiku, amkeni tuswali. Wale wanasema asbahana utali'u alfajra, sisi tutaendelea kulala, utaamka asubuhi kwa ajili ya kwenda kuswali swala alfajiri. Faqalat, akawauliza, wama tusalluna ila almaktuba, hivi nyinyi hapa hamswali swala nyingine ya suna usiku isipokuwa swala za fardhi? Wama tusalluna ila almaktuba, nyinyi hapa ndani ya nyumba hamswali swala zingine isipokuwa alfajiri. Qalu naam, wakamjibu akasema, sisi bwana usiku huwa hatuamki, tunaswali swala za fardhi tu. Basi farajaat ila al-Hasan, yule mtumwa siku moja ilipofika asubuhi akatoroka, akarudi kwa Hasan bin Salih kule, akatoroka bosi wake wa pili, akarudi kule. Faqalat, akaenda kumwambia, ya maulaya, ewe bwana wangu wewe, ewe bwana wangu, ewe bosi wangu, bi'tani min qaumi la yusalluna ila almaktuba, hukunitendea haki, umeniuza Nimenunuliwa na watu ambao hawasali swala za sunna usiku isipokuwa fardhi tu. Kwa hiyo nini? Naomba unirudishe kwako, yaani unikomboe kule, uninunue nirudi kwako. Kisa ni hichi kifupi tu. Tujipime tulipo. Nafikiria kitakuwa kimeelewa kwa sababu ni kifupi. Kwa mfano, wewe hapo ulipo una nafasi nzuri, lakini hupati nafasi ya kuabudu. Je, unaweza ukatafuta kazi ya kawaida tu ya kuingizia kipato cha kawaida ambayo itakupa nafasi ya kuabudu? Wewe hapo ulipo utakuwa ni kiongozi wa chama fulani, chama chako kinakupa nafasi ya kuabudu, au hao wanachama ulionao wanafanya ibada? Au kwa sababu wewe unapata kipato tu hujali mazingira uliopo? Na mifano mingi. Mtoto wako umempeleka katika shule ambayo inafaulisha sana, shule inafaulisha sana, lakini je, hiyo shule hiyo ina uongozi ambao unawapa nafasi watoto kufanya ibada? Tunatakiwa tujipime tulipo. Inawezekana zamani ulikuwa una nyumba si nzuri kama nyumba ulionao sasa hivi, lakini kule ulikokuwa unaishi mwanzo ulikuwa na majirani ambao ni wazuri, wana uhusiano mzuri, lakini huku ulikohamia kwenye bangalu lako kuna watu ambao hawasalimii hata majirani. Umeshajipima kwamba ni sehemu gani nzuri ya kuishi? Kwa hiyo huyu alikuwa ni mtumwa, bwana wake wa kwanza akawa hana uwezo, lakini alikuwa ni mcha Mungu na akapata ucha Mungu, akauzwa, akaenda kwenye watu ambao wana uwezo kimaisha, kila kitu kipo, lakini wao wanafanya ibada kidogo sana. Huyu mama akaamua ni bora arudi kule kwenye maisha duni, lakini kuna ibada nyingi. Mimi na wewe tujipime tulipo, na ndipo pale Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamati lighad. Hii aya inaendana na kisa hiki. Nimetaja kitabu kilipo, usiseme Sungusungu inawezekana. Kitabu ni hicho na hekaya ni hiyo. Kwa maelezo haya mafupi, darasa linaishia hapa. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.